نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya siku ya Jumatatu, na katika darsa iliyomalizika tulimaliza risala ile Nasihati li Ahli Sunna lilallama almuhaddith الشيخ مقبل رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tutakumbushana kuhusiana na unwani inayosema fadlu talabil ilmi wa makanatuhu, fadhila za kutafuta elimu, wa makanatuhu, na ile sehemu yake. Fadlu talabil ilmi, fadhila za kutafuta elimu, wa makanatuhu, na ile sehemu yake, kwa maana nafasi yake jambo la kutafuta elimu, kuonyesha ni jambo ambalo lililokuwa muhimu sana na ni jambo ambalo lililokuwa kila Muislamu atakana kwamba ajihimize awe nalo jambo hilo na shikamane nalo. Wanasema ahlul ilmi kwamba hakika jambo la kutafuta elimu ni jambo ambalo shetani huwa analichukia sana. Ni kwa sababu mtu atakapokuwa amelipita jambo hilo huwa anafikia katika pahala ambapo palipokuwa pazuri, na huwa anafikia katika sehemu ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo njia hii shetani ambayo anaichukia Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaipenda, nayo tariqu talabil ilm, nayo ni njia ya kutafuta elimu, watazawud minhu, na vile vile kuwa na masurufu katika jambo la kutafuta elimu na kutaka ziada katika elimu. Fakafa bil ilmi fadlan, basi inatosha kwa elimu kuwa ina fadhila. Wanasema kwamba inatosha kwa elimu kuwa ina fadhila, anna Allah tabaraka wa taala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema hasara alladhina yakhshawnahu fi ahli alilmi, inatosha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala inatosha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, yani Allah kufupilizisha wale ambao na kufupilizika kuwataja wale ambao wenye kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala fi ahli ilmi, katika watu wenye elimu. Faqala, akasema innama yakhsha Allah, Hakika wale ambao wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, min ibadihi, katika waja wake, alulamau, ni wale maulama. Kwa hiyo ayuha almu'minun, enyi ndugu zangu waumini, enyi ndugu zangu wanafunzi ambao walikuwa wamefungamana na jambo la kutafuta elimu, inna zamana, kwa hakika zama, idha kathurat, zinapokithiri zama hizo, idha kathurat fitnatuhu, zinapokithiri fitna zake, wankabba nnasu fihi ala dunya wa shahawatuha, na watu wakawa wamezama ndani yake na wakaingia ndani yake katika ile dunia, wa shahawatiha, na shahawa zake, lam takun najatu annajina fihi illa bitalabi ilmi shar'i, haitokuwa wala haitopatikana yani kuokoka kwa wale wenye kuokoka ndani ya fitna hizo na ndani ya shahawa hizo za dunia, illa bitalabi ilmi shar'i, isipokuwa kwa jambo zima la kutafuta elimu ya kisheria, ili mtu aokoke na fitna zote ambazo zinazojiri na aokoke vile vile na shahawa ambazo zilizoko duniani. Basi mtu awe katika hali ya kuokoka, ni lazima awe ni mwenye kufungamana na jambo la kutafuta elimu. Walaallana naati ala baadhi ma jaa fi fadli ilmi, na huenda sisi tukaja na baadhi yale ambayo walikuja na yale ambayo yalikuwa imeelezewa katika ubora wa kutafuta elimu, na huenda hayo yakainua ile hima ambayo mtu alikuwa yuko nayo na yakaondosha ule uvivu ambao mtu alikuwa yuko nao katika jambo la kutafuta elimu. Wayantabihu alghafil, na vile vile akazindukana yule ambaye alikuwa ameghafilika. Hadha, haya liman kana lahu qalbun, haya ataweza kuondosha uvivu na itawezekana hima yake kunyanyuka na kuzindukana, na vile vile kuzindukana yule mwenye kughafilika kwa yule ambaye alikuwa na moyo wa kusikiliza. Au alqa sama wa huwa shahid, au akatega sikio na hali ya kwa yeye yupo kifikra, kimawazo na kiwiliwili, kwamba anasikiliza yale ambayo yanayoelezwa. Qala Allahu azza wa jalla, Allah anasema yarfa'u Allahu alladhina amanu, Allah huwanyanyua daraja wale ambao walikuwa wameamini, minkum, miongoni mwenu nyinyi waumini, walladhina utul ilma darajat, na wale ambao waliokuwa wamepewa elimu Allah huwanyanyua daraja ambazo zilikuwa kubwa kabisa. Wal maana min al-aya, na maana katika aya hii, anna Allah tabaraka wa taala, hakika ya Allah tabaraka wa taala, yarfa'u makanata almu'minina liimanihim, ananyanyua ile daraja na nafasi ya waumini kwa ile imani yao. Wa amma alladhina utul ilm, na ama wale ambao utul ilm, waliopewa elimu, fa innahu, kwa hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yarfa'uhum, Allah anawanyanyua hao, fawqa almu'minina, yani zaidi ya waumini, darajatin, anawanyanyua daraja nyingi sana. Kwa nini? Liimanihim, kwa sababu ya imani yao ambao walikuwa nayo hao waumini, wa ilmihim, na elimu yao ambayo walikuwa wako nayo. Qala Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, kadha huwa alilmu, anasema hivyo ndivyo elimu ilivyo. Yazidu sharifa asharfan, au yazidu sharifu sharfan, huzidi yule mwenye utukufu sharfan, huzidi utukufu, au humzidishia yule ambaye alikuwa mtukufu, humzidishia utukufu, ikiwa mtu anayo elimu. Wayajlisu almuluku ala alusra, na vile vile wafalme wanakaa katika zile familia zao, ikiwa kwamba katika familia hiyo kuna watu ambao wana elimu, na elimu ndiyo ambayo inamfanya mtu afikie katika daraja ambayo ilikuwa kubwa sana. Wajaa fi muqaddimati sahihi Muslim, na imekuja katika muqaddima wa sahihi Muslim, anna Nafi' ibn Abd al-Harith, anna Nafi' ibn Abd al-Harith ata Umar ibn Khattab, hakika Nafi' ibn Abd al-Harith amemwendea Umar ibn Khattab, amemwendea Umar ibn Khattab bi'Asafan, katika sehemu ya Asafan. Wakana Umar, na alikuwa Umar istamalahu ala ahli Makka, alimtumilia huyo, kumtumilia Nafi' ibn Abd al-Harith, kumtumilia juu ya watu ambao wa Maka, kumtumilia juu ya watu ambao walikuwa Maka, akawa amemtawalishia, akampa ugavana kwa watu wa Maka. Faqala Umar, akasema Umar, istakhlaftu ala ahli alwadi, mimi nimekubakisha wewe katika watu wa wadi. Qala, na yeye akasema yule, istakhlaftu alaihim ibn Abza maula lana, asema kwamba na mimi nimemtawalisha na nikambakisha nyuma juu yao kwa Ibn Abza ambaye ni mwacho huru wetu sisi. Nini anakusudia? Kwamba Umar bin Khattab alipoendewa na nani? Na Nafi' ibn Abdul Harith, baada ya kufika, kwa sababu Umar alikuwa katika sehemu za Asafan, kufika pale akamwona huyu mtu, mimi nimempa ugavana, nimempa madaraka ya kutawalia katika sehemu za Maka, vipi ameondoka sehemu za Maka amekuja huku? Ndo akamwambia, asema mimi istakhlaftu, nimebakisha ala ahli alwadi, nimebakisha katika watu wa wadi, nimekubakisha wewe katika watu wa wadi. Qala, akasema istakhlaftu alaihim, na mimi nimebakisha juu yao Ibn Abza maula lana, kwamba mwacho huru wetu sisi. Faqala Umar, akasema Umar, istakhlafta alaihim maula, wewe umebakisha kwa wao maula. Na katika baadhi ya riwaya kwamba asema kwamba katika baadhi ya riwaya asema kwamba man istakhlafta ala ahli alwadi, man istakhlafta ala ahli alwadi. Katika baadhi ya lafdhi imekuja hivyo kwamba Umar ndio ambaye alimuuliza Nafi ibn Abd al-Harith, nani ambaye ulikuwa wewe umembakisha katika watu wa bonde la Maka pale? Qala, akasema yule, istakhlaftu alaihim ibn Abza, nimembakisha kwa wao awaongoze Ibn Abza maula lana, kwamba ni mwacho huru wetu sisi, kwa maana alikuwa mtumwa akawa mwacho huru. Faqala Umar, Umar akasema istakhlafta alaihim maula, ina maana wewe umembakisha, yani yule ambaye alikuwa amewachwa huru mwanzo alikuwa mtumwa, ndio ambaye waongozi wao, ndio kampa madaraka waongozi wao. Faqala, yule Nafi akasema Ibn Abd al-Harith, innahu qari'u likitabillahi, huyo sio kwamba nimembakisha kwa sababu yeye alikuwa mtumwa kisha akaachwa huru akawa kwamba yuko katika hali kama hiyo, la, bali ana sifa maalum, ewe amiri almu'minin, innahu, kwa hakika yeye qari'u likitabillahi, ni msomaji mwenye kukisoma kitabu cha Allah azza wa jalla, alimu bil faraid, ni mjuzi wa kujua mambo ya fardhi, na wako ambao waliotafsiri kwamba ni mjuzi wa kujua mirathi. Faqala Umar, akasema Umar, amma inna nabiyakum, akasema ama hakika mtume wenu, baada ya kushakunambia maneno hayo, ama hakika mtume wenu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qad qala, kwa hakika yeye amesema, inna Allah yarfa'u bihadha alkitab, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hunyanyua kwa kitabu hichi aqwaman, kuwanyanyua watu na kuwanyanyua daraja wakawa wako juu kwa kitabu hichi cha Qur'an. Wayadhau bihi akharin, na uwaeka chini wale wengine ambao walikuwa hawana kitabu hicho. Basi fahamike enyi ndugu zangu Waislamu, laqad nawaha azza wa jalla bifadli ahli alalim bifadli ahli alilmi fi kitabihi biqawlihi, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewanyanyua daraja na kuwapa maarufu na vile vile kuwapa alama kwamba wao wapo katika fadhila ambayo ilikuwa kubwa wale ambao wenye elimu. Biqaulihi, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amesema, shahida Allahu, ameshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala, annahu, ya kwamba la ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, wal malaikatu, na malaika, wa ulul ilmi, na wale ambao wenye elimu, qaiman bilqisti, ambao wao wenye kusimamia mambo kiuadilifu kabisa. Allah amewapa taskia, amewatakasa na akawasema vizuri kabisa wale watu wenye elimu kwamba Allah ameshuhudia ya kwamba pana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na vile vile akawaambatanisha malaika zake, kadhalika wale ambao wenye elimu vile vile akawaambatanisha katika ushahidi wake, kuonyesha hii ni fadhila Ambayo ilikuwa kubwa kabisa. Fashtashhada maula ahla alilmi duna ghairihim, Bwana wetu Allah subhanahu wa ta'ala akashuhudia watu wenye elimu pasi na wengineo, min sairi albashari, katika wale baki ya watu wengineo. Wa annahu subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala qarana shahadatahum, Allah ameambatanisha ule ushahidi wao bishahadatihi, na ule ushahidi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla jalaluhu ameambatanisha ushahidi wao hawa nani? Hawa watu ambao wenye elimu na ushahidi wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha kwamba hawa watu wenye elimu wana daraja ambayo ilikuwa kubwa sana. Wa fi dhalika ta'dilu lahum, na katika jambo hilo maana yake kwamba kuadilisha kwa wao na kuwalinganisha kwa wao, kuonyesha hawa watu wana fadhila iliyokuwa kubwa. Lianna Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah tabaraka wa taala la yastashhadu min khalqihi illa udul, Allah hataki washuhudie katika viumbe wake isipokuwa wale watu ambao walikuwa waadilifu. Wa fi qawlihi subhanahu wa ta'ala, na katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale Allah alipomwambia mtume wake aseme katika suratu Taha aya nambari 114, waqul rabbi zidni ilma, na akamwambia waqul, nasema mtume wangu, rabbi, mola wangu, zidni ilma, nizidishie mimi elimu. Qala Ibn Jubair, anasema Ibn Jubair, lam ya'muru Allah ta'ala nabiyahu, Allah subhanahu wa ta'ala hajamwamrisha mtume wake biduai bil istizadati, kumwamrisha kuomba dua kutaka jambo ambalo azidishiwe yeye, min shay'in, katika jambo lolote lile, siwa alilmi, isipokuwa elimu. Hakumuomba, yani Allah hakumwamrisha mtume wake kwamba kuna jambo ambalo yeye amuombe apewe ziada, isipokuwa amemwamrisha mtume wake amuombe Mola wake katika jambo la elimu kwamba yeye afanye nini, azidishiwe. Wa huwa ilmu shar'i, nayo ni elimu ya kisheria. Wama dhaka illa lifadli ilmi wa sharfihi, hayakuwa hayo isipokuwa ni kwa sababu ya ile fadhila ya elimu na ule utukufu wake elimu. Wa min sharfi ilmi wa fadlihi, na kutokana na sharafu ya elimu, kutokana na utukufu wa elimu, wa fadlihi, na ubora wake, anna Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala abaha lana al-akla mimma sadahu al-kalbu al-muallam, miongoni mwa fadhila zake elimu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha kwetu sisi kula chakula au kula kile kiwindwa, mimma, katika vile viwindo ambavyo sadahu alkalbu, ambacho amekiwinda nani? Amekiwinda mbwa. Lakini mbwa gani? Almuallam, aliopewa elimu katika kule kuwinda kwake. Mbwa ambaye alikuwa amepewa elimu ya kuwinda kwake, basi huyu akikamata yule mnyama, basi ni halali sisi kumla mnyama yule, duna ghairihi, pasi na mbwa mwingineo wa kawaida, mimma lam yuallam, katika wale ambao walikuwa hawajapewa elimu, hawajapewa mafunzo. Fakaifa, basi vipi, anna albahaim, yani hawa wanyama, tatafadhala bililmi, fakaifa alhali bibani adam, vipi ikiwa kwamba wanyama wanapitana na wanapata ubora kwa sababu ya elimu? Vipi jambo hilo ikiwa yuko nalo mwanadamu? Mwanadamu atakuwa yupo katika hali ambayo ilikuwa kubwa zaidi. Ikiwa mbwa ambaye amepewa mafunzo ya elimu ya kuwinda wanyama, baadaye akenda kumkamata yule mnyama, basi sheria ya Uislamu imeruhusu kwamba umle mnyama yule kuliko yani mbwa ambaye, manake tofauti na yule mbwa ambaye alikuwa yeye amekwenda kumkamata tu, hakupewa mafunzo hayo, hafai kuliwa kiwindo ambacho alichokamata mbwa huyo. Sasa ikiwa mbwa kwa kule kupewa elimu ikawa sasa ni halali sasa kile ambacho anachokikamata we mwanadamu kukila, hii ni kwa sababu ya elimu ambayo alikuwa amepewa. Vipi wewe mwanadamu ikiwa uko na elimu, ubora wako utakuwaje? Walaqad bayyana al-Mustafa, na kwa hakika amebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hala al-alam, hali anasema waqad bayyana al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam teule amebainisha hala al-alim, amebainisha hali ya yule mwenye elimu.
Hala alalim, amebainisha hali ya yule mwenye elimu, wa talibi ilmi baina nnasi, na akabainisha vile vile hali ya mwenye kutafuta elimu baina ya watu, fi abyani maqal, katika ubainifu wa maneno ambayo yalikuwa kwa wazi zaidi, min hadithi alladhi akhrajahu al-Imam Tirmidhi, kutokana na hadithi ambayo alisimulia al-Imam Tirmidhi, min hadithi Abi Umama, kutokana na hadithi ambayo alisimulia sahaba Mtume Abi Umama radhiyallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fadlul alim, ubora wa mtu ambaye alikuwa na elimu, ala alabidi, juu ya yule mtaabadi, kafadli ala adnakum, kama ubora wangu juu ya yule ambaye alikuwa chini yenu. Inna Allaha ta'ala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaika, na malaika, wa ahlu samawati wal ardi, na watu wa mbinguni, wale ambao wako mbinguni, wal ardhi, na katika watu wa ardhi, hata namla, mpaka vile vile sisimizi, fi juhriha, katika shimo lake, walhutu, na mpaka samaki vile vile, la yusalluna ala muallimi nnasi alkhaira, huwatakia swala, humtakia swala yule muallimu nnas, yule mfundishaji wa watu alkhaira, mwenye kuwafundisha watu khairi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala na malaika zake na wale ambao waliokuwako juu mbinguni na wale watu wa ardhini, mpaka sisimizi na mpaka samaki wale katika bahari, basi wao huwa wanamswalia, kumswalia yule mwalimu ambaye mwenye kuwafundisha watu kheri. Kwa hiyo mwalimu hatofikia kuwa ni mwalimu isipokuwa kwanza asome. Akishasoma yeye akiwa kile ambacho alichokisoma amekifahamu, sasa akawasomesha wenzake. Sasa wewe unatakiwa swala na Allah subhanahu wa ta'ala, swala yake maanake anakusifu kwa waja wake ambao wako juu huko, na malaika wanakutakia msamaha na kutakia rehema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika samaki, kadhalika sisimizi na viumbe wote waliokuweko katika ulimwengu wanamtakia msamaha na rehma yule ambaye mwenye kutafuta elimu, kisha ikawa elimu hiyo ni mwenye kuifikisha kwa wengine. Sasa leo mtu utamkuta kwamba yeye anatoroka, anakuwa mtoro, halazimiani na vikao vya elimu, anakuwa mbali na vikao vya nini, vya elimu. Yaani yeye mtu kukaa mtaani, kukaa maskani, kukaa katika baraza, akapiga soga hili na lile, yeye ndo anajisikia kwamba ni jambo ambalo kwa zuri zaidi, na huwa anajisifu anasema, nimeingia mitini jideni aga kidogo, kumbe ndo imetoka ame meenda pale kwa mimi bana, nikiaga lazima mpoe ruhusa bana, manake nina staili zangu za kuaga, kujifanya kama nauma hivi, naaga. Tumefahamu. Sasa mtu basi anajisifu tena, nikapewa ruhusa moja kwa moja, mimi nikatoka tu moja kwa moja. Aha, na hapa sendi mpaka wiki yani. Simejitia kwamba naumwa. Na mwingineo anamuua baba yake au bibi yake au babu yake, au kwa pengine anatumia hata uongo yani. Kwa pengine bibi yake ashakufa miaka hiyo, sema bibi amefariki, kweli amefariki, lakini sio siku hizi, wala sio jana yake, wala sio kwamba siku hizi. Sasa natakana nifike nyumbani, kumbe bibi amefariki tangu miaka hiyo iliyopita. Kona hapa gia kutoka ni sasa huyu mtu anajiweka mbali yeye mwenyewe, anajiweka mbali na kumiminiwa rehma na Allah, na vile vile kufunguliwa milango ya kheri na Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuombwa dua za kheri na malaika na wale waliokuwa mbinguni na ardhini, sisimizi na samaki wote kwa jumla, huyu mtu anajiweka mbali. Subhanallah, ya hasrata man tawana an talabi ilmi, hasara iliyoje kwa yule ambaye alikuwa yeye amejiweka mbali na jambo la kutafuta elimu. Fafatahu hadha al-ajru al-azim, ukampita ujira huu ambao ulikuwa mkubwa kabisa wa kuombewa dua yeye na viumbe hao, malaika, sisimizi, samaki na wengineo, na rehma za Allah mtu akawa zinampita vile vile. Wa min fadaili ilmi, na vile vile miongoni mwa fadhila za kutafuta elimu, allati ambazo haruma anha albattalun, ambazo fadhila hizo wamekoseshwa wale ambao walikuwa wana kibri, wale ambao walikuwa wao wako mbali sana na jambo hilo, ambao wao Wamekosa jambo hilo la elimu. Ni zile hadithi ambazo zilizokuwa zimekuja. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ya Abu Darda radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan, yule ambaye atakayepita njia, yatlubu fihi ilman, katika baadhi ya riwaya imekuja yaltamisu fihi ilman, ambaye akawa anatafuta ndani yake elimu, sahala Allahu bihi tariqan min tariqi aljanna, au katika baadhi ya riwaya imekuja salaka Allahu bihi tariqan min tariqi aljanna, kwamba Allah atampitisha au Allah atamsahilishia mtu huyo njia miongoni mwa njia ya kuelekea peponi. Wa innal malaika, na kwa hakika malaika, la tadau ajnihataha, huweka zile mbawa zao chini, litalibil ilmi, kwa ajili ya yule mwenye kutafuta elimu, ridhan bima yasnau, kwa kuridhia kile ambacho anachokifanya. Wa innal alima, na kwa hakika mwenye elimu, la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al-ardi wal hitan fi jufi al-ma au fi jawfi al-ma, na vile vile kwamba huyu mwenye elimu hutakiwa msamaha na wale ambao waliokuwa katika mbingu saba na waliokuwemo katika ardhi saba, na vile vile samaki vile vile katika ndani ya bahari, katika viza vya bahari, waliokuwemo katika maji, wanamwombea msamaha yule mwenye kutafuta elimu. Wa innal fadla al-alim, na kwa hakika ubora yule mwenye kutafuta elimu, ala al-abidi, juu ya mwenye kufanya ibada tu wa kawaida, kafadhli al-qamari lailatal badri ala sairi al-kawakib, kama ubora wa mwezi usiku ule wa mbaa kali ile mwezi 13 14 juu ya nyota nyinginezo ambazo zilikuwa zimebakia, kuonyesha kwamba ana daraja kubwa yule mwenye kutafuta elimu. Qala ash-Shafi'i, amesema al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, man ta'allama al-Qur'ana 'azumat qimatuhu, yule ambaye mwenye kujifundisha Qur'ani basi kima chake na heshima yake na thamani yake inakuwa ni kubwa sana. Waqala Sufyan Thauri, na akasema Sufyan Thauri, man arada dunya, yule ambaye mwenye kuitaka dunia, wal akhirata, na mwenye kuitaka akhira, fa alayhi bitalabi ilmi, basi ni juu yake kushikamana na jambo la kutafuta elimu. Yani mtu mwenye kuitaka dunia na akhira, basi ajitahidi ashikamane na elimu na awe ni mkweli katika kutafuta elimu hiyo, basi Allah atamfungulia siku miongoni mwa siku Allah atamfungulia. Waqala Sufyan ibn Uyayna, na akasema Sufyan ibn Uyayna al-Makki rahimahullahu ta'ala, arfa'u nnasi manzilatan inda Allahi, mtu ambaye alikuwa na daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, man kana baina Allahi wa baina ibadihi, ni yule ambaye alikuwa baina ya Allah na waja wake, wa humul anbiya wal ulama, maana yake yule ambaye alikuwa kiunganishi baina ya Allah na waja wake, anaunganisha baina ya Allah na waja wake ni nani? Ni mitume. Kwa hiyo na mitume vile vile wao wamewarithisha kile ambacho walichokuwa wanaunganisha waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nani? Wale wanazuoni. Kwa hiyo wanazuoni vile vile ni watu ambao walikuwa wao ni wana daraja kubwa sana. Ndio anasema arfa'u nasi manzilatan inda Allah, mtu ambaye alikuwa na daraja kubwa mbele ya Allah. Haya ni maneno ambayo mtu anatakana yahifadhi sana. Man ni yule ambaye kana baina Allah, ni yule ambaye alikuwa baina yake yeye, baina ya Allah wa baina ibadihi, na baina ya waja wake. Maanake yupo baina ya Allah na waja wake, kwa maana yeye anaunganisha baina ya Allah na waja wake. Wa humul anbiya'u wal ulama'u, nao hao ni manabii na wanazuoni. Qala Ibn Qayyim, amesema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, fa afdalu ma iktasabathu nufus wa hasalathu alqulub, basi kile ambacho kilichokuwa bora ambacho nafsi imekichuma na nyoyo vile vile ikawa imepata, wanala bihi alabdu rifa, na mja akapata kwa jambo hilo utukufu fi dunya wal akhirah, huwa alilmu wal iman, ni elimu na imani. Walihadha, na kwa ajili hii qarana Allah subhanahu wa ta'ala bainahuma fi qawlihi wa qala alladhina utul ilma wal iman. Ndiyo anasema kwa ajili hii Allah subhanahu wa ta'ala akaambatanisha katika kauli yake, waqala alladhina, na wakasema wale ambao utul ilma wal iman, waliopewa elimu na akapewa imani. Kwa maana akawaambatanisha pamoja Kwa sababu ni watu ambao walikuwa wamefikia katika daraja iliyokuwa kubwa kabisa. Wa haulai hum khulasatul wujudi walmuahiluna limaratibil alamia walaliya, na hawa ni watu ambao kwamba wao wanastahili kupata sehemu ambayo iliyokuwa iko safi tena iliyotakasika, na vile vile ni watu ambao vile vile wanastahili kupata zile daraja za juu na za kiulimwengu vile vile, za kiulimwengu na daraja za juu. Man arada an ya'rifa manzilatahu inda Allahi, basi yoyote yule ambaye mwenye kutaka kujua daraja yake mbele ya Allah, faliyarif manzilatahu min alilmi, basi aijue na aijue daraja yake katika elimu. Kwa hiyo vile ambavyo utakapokuwa daraja yako unaijua elimu na namna utakapokuwa unapiga hatua katika elimu, basi ndio utajua kwamba mimi nina kiwango gani katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala katika daraja hiyo. وقد أخرج الإمام البخاري ومسلم من حديث معاوية ابن أبي سفيان رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Yani mtu yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anamtakia khairi, basi humpa utambuzi katika dini, humpa elimu ya dini. Faman lam yufaqihu fi din, basi yule ambaye alikuwa Allah hajampa utambuzi katika dini, fatilka alamatu, basi hiyo ni alama ala annahu lam yurid bihi khaira, hiyo ni alama ya kwamba Allah hakumtakia mtu huyo khairi. Fakafa bidhalika nadamatu wa khudhlana, fakafa bidhalika nadamatan wa khudhlana, inatosha kuwa yani hayo ni majuto na vile vile kuachwa mkono na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kwamba Allah hakumtakia mtu khairi, yani akawa hakumpa elimu. Lidhalika qala Muadh bin Jabal, kwa ajili hiyo akasema Muadh bin Jabal, taallamu al-ilma, jifundisheni elimu, fa inna taallumahu lillahi hasanatun wa talabahu ibadatun, kwa hakika jambo la kujifundisha hiyo elimu kwa ajili ya Allah inahesabika kwamba ni wema, na kuitafuta hiyo elimu ni ibada. Wa mudhakaratahu tasbihun, na vile vile mtu kuwa amekaa sasa kashaipata elimu, anaipitia ile elimu, anaifanyia muraja ile elimu kila wakati, basi yeye anahesabika kwamba yupo katika nini? Katika tasbihi. Kuna watu wengine kitabu mwalimu akishafunga na yeye akafunga, hakifungui mpaka siku ya darasa nyingine. Sasa huyu anakuwa vile vile amekosa baadhi ya fadhila. Waqala al-Imam Shafi'i, na akasema al-Imam Shafi'i, talabu al-ilmi afdalu min as-salati an-nafila, kutafuta elimu ni bora zaidi kuliko sala ya sunna. Waqala Sufyan Thauri, na akasema Sufyan Thauri, ma min amalin, hakuna katika matendo afdal yaliokuwa bora zaidi min talabi al-ilmi, kuliko jambo la kutafuta elimu. Idha sahhat fihi niyya, itakaposihi ndani yake nini? Nia ya mja, kwa maana nia yake ikawa ni nzuri yule mja. Waqala Abdullah ibn Mubarak wal Imam Ahmad, na akasema Abdullah ibn Mubarak wal Imam Ahmad rahimahum Allah, la a'lamu shay'an min al-a'mali, anasema Abdullah ibn Mubarak na al-Imam Ahmad, sitambui kitu ambacho kilichokuwa katika matendo afdal, kilichokuwa bora zaidi min talabi al-hadithi, kuliko jambo la kutafuta hadithi. Lakini kwa nani? Liman, kwa yule ambaye hasunat fihi niyatuhu, kwa yule ambaye nia yake iliyokuwa ni nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo la kutafuta elimu mtu anatakana siku zote awe ni mwenye kudumu nalo, awe ni mtu ambaye kwamba siku zote yuko nalo, atafute elimu. Baada ya kutafuta elimu awe ni mwenye kuieneza elimu hiyo, kwa sababu fadhila zake ni kubwa sana na daraja zake ni kubwa sana. Na mtu akikoseshwa kuwa katika majalisul ilmi, kuwa katika vikao vya elimu, basi mtu huyo amekoseshwa kukoseshwa kulikokuwa kubwa kabisa, amekoseshwa kheri ambazo zilikuwa kubwa sana. Na hapa tulipo katika vikao hivi vya kheri, basi kuna nani? Kuna malaika wanatuombea dua, kuna viumbe tofauti tofauti wanatuombea dua. Kwa hiyo mtu akiwa amekosekana katika kheri, au kwamba kuna siku mtu akawa hajahudhuria katika vikao kheri, aseme, ambie nafsi yake kwamba mimi leo nimekosa kuombewa dua za kheri na malaika, nimekosa kuomba dua za kheri na viumbe wote, mpaka samaki, mpaka sisimizi, kwa sababu wewe umekosa kuhudhuria katika vikao vya kheri ambavyo ukihudhuria katika vikao hivyo huwa unapata dua za kuombewa msamaha na viumbe malaika na wengineo katika viumbe wa khairati, katika viumbe ambao wenye kuombea dua. Kwa hiyo tujitahidini sana kudumu katika vikao vya kheri. Kadhalika vile vile ukishakupata ile kheri, Basi na wewe mfikishie yule wa chini yako ambaye alikuwa kheri ile hayuko nayo, ili na yeye awe katika kheri, na hatimaye sote tukawe katika kheri ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimashiatihi subhanahu wa ta'ala wa fadlihi wa rahmatihi, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, allahumma amin. Na mpaka hapo tutakuwa kwa leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Tafikia hapo, tutakuja kuondokea katika faslu thani ya kitabu chetu hichi Sharh Hilyati Talib Ilmi, insha Allahu taala, wallahu a'lam.